Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inaweza ikawa ni habari njema sana kwa baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize Konde Boy. Ni kwamba hivi karibuni Harmonize, tunafahamu kwamba tokea mwaka jana Harmonize bwana aliachia album yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la High School, na katika albamu yake hiyo ya High School bwana ni kwamba Harmonize alivyoiachia tu ile album aliiachia kwa njia ya Instagram. Kipindi hicho alikuwa yuko kule Marekani katika tour yake. Kama nakumbuka vizuri, Harmonize alikaa takriban miezi mitatu kule Marekani katika tour yake, lakini pia vile vile kitu ambacho alikuwa anakifanya Harmonize kule tulikuwa tunakiona huku Tanzania, lakini mwisho wa siku ni kwamba alikuwa anatakiwa aachie album na albamu hiyo aliiachia kipindi yuko huko huko Marekani, lakini ile listening party ya albamu hiyo aliifanya kwanza kupitia Insta story yake, ambapo alikuwa anatoa historia ya kila ngoma ambayo ipo katika albamu hiyo ya High School kupitia Insta story yake. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tulikinoti ni kwamba watu wakasema kwamba watu wengi sana wali complain kwamba Harmonize bwana hajafanya haki, hajaitendea haki albamu yake ya High School, ameichukulia poa kiasi kwamba ameirelease kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu wengi sana hawakupendezwa nacho. Walikuwa wanataka kwamba aipe uzito, afanye party na vitu vingine kama hivyo, promotion iwe ya hali ya juu. So kulikuwa kuna media kadhaa zilikuwa zinazungumzia hilo swala. Kwa mfano kuna media hapa imeposti ikaandika kwamba Harmonize ameikwamisha High School kwa 80%, ambapo yeye mwenyewe Harmonize bwana ni kwamba ameamua alifanyie kazi hilo swala, na kuna habari njema sana kuhusiana na albamu hiyo ya High School kutoka kwake Harmonize. Kuwa nami mpaka mwisho wa video hii utakuwa umeshapata au nitakuelezea vizuri kabisa step by step kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ameamua kukifanya kuhusiana na album yake ya High School this time around. So kuna media of course iliandika kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Harmonize ameiferisha album yake ya High School kwa 80%, ambapo akasema kwamba licha ya album yake ya pili High School kuwa na nyimbo 20, Harmonize ameshindwa kwa 80% kufanya video za album hiyo iliyotoka Novemba 5 mwaka 2021 na kushirikisha wasanii 6. Mwimbaji huyo wa Konde Music Worldwide alitangaza kukamilika kwa video 19, lakini toka kuanza kwa mwaka 2022 ameacha kutoa video kutoka kwenye album hiyo licha ya kutangaza atafanya hivyo akishatoa video ya wimbo wa mwaka wangu. Hadi sasa Harmonize ametoa video 4 kutoka kwenye nyimbo ambazo zipo katika albamu hiyo ambazo ni Outside, Serious Love, Sandakalawe na Teacher, ambazo ni sawa na 20% ya albamu nzima. Katika albamu yake ya kwanza ya Afro East iliyotoka Machi 14 mwaka 2020 ilikuwa ina nyimbo 18. Aliweza kutoa video ya ngoma kama Bedroom, Fall in Love, Never Give Up, Waifu, Mpaka Kesho na Hujanikomoa. Toka mwaka huu umeanza, Harmonize ameachia video za nyimbo ambazo hazipo kwenye album ya High School kama vile Mwaka Wangu na Umoyo Remix. So hivyo ndivyo walivyozungumzia hilo swala, lakini baada ya maoni hayo nadhani atakuwa ameyaona labda nadhani, lakini kitu bora ambacho amekuja kukitangaza Harmonize hivi karibuni kuhusiana na swala hilo ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, bwana Harmonize ametangaza kitu kipya, lakini kuhusiana na album yake hiyo hiyo ya High School. Tunafahamu kwamba album of course imetoka mwaka jana mwishoni mwezi Novemba, akaja akafanya listening party pale Palm Village mwishoni kabisa mwa mwaka 2021 ambapo alifanya listening party, lakini baada ya listening party hiyo bwana kuisha, ni kwamba Harmonize bwana this time around ameamua afanye kitu kingine kuhusiana na album hiyo, ambapo kupitia Insta story yake Harmonize ameandika kwamba High School Deluxe, High School Deluxe, afu akaweka pale emoji kama vile ya kushangaza, afu akaandika pale Bahresa 5 Molly. Sasa hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini, lakini kitu ambacho tumenoti ni kwamba anataka kufanya deluxe ya Album yake hiyo ya High School, ambapo kwa wale watu ambao walikuwa hawafahamu deluxe ni nini, nataka nikuelezee. Tumefanya uchunguzi, tumeangalia maana halisi ya neno hilo deluxe edition ya album inakuwaje, ili watu wapate uelewa zaidi. So tukahangaika huku na kule kutafuta maana halisi kabisa ya neno hilo deluxe, na hapa tumeona amezungumza deluxe, lakini pia vile vile kuna neno lingine hapa la High School ambapo tunafahamu kwamba ni albamu yake ambayo imetoka Novemba mwaka jana kutoka kwake Harmonize. So ukizungumzia neno deluxe, deluxe music terms, ya neno hilo la deluxe musically ni album. Ukizungumzia deluxe album, ni deluxe edition hiyo, ngoja nikuelezea hapa kwa Kiingereza afu tutatafsiri kwa Kiswahili. Refers to the release. Hiyo ndo maana ya musical term ya neno deluxe. So refers to the release, re-release, yani re-release of an album, generally a sufficient period after the initial release featuring extra content related to the album. Yani hiyo ndo maana ya deluxe. Kwa hiyo ukisikia deluxe edition ya album fulani, maana yake ndo hiyo kwamba amesema kwamba refers to the re-release of an album generally a sufficient period after the release, after the initial release featuring extra content related to the album. Yani kama vile alivyofanya Donda, mtu mzima Kanye West alifanya Donda, kama unakumbuka vizuri, album yake inaitwa jina la Donda. Donda ni jina la mama yake mzazi by the way. So alivyo release album yake ile Donda, baadaye Kanye West baada ya muda fulani akafanya deluxe ya ile album. Ina maana kwamba ile album aliiongezea ngoma nyingine. So the same thing applies pia kwa album hii hapa ya Harmonize ya High School, ni kwamba anataka kuongezea ngoma nyingine, yani anafanya deluxe edition, ina maana kwamba anataka kuongezea ngoma nyingine katika albamu yake ya High School. So itakuwa ni moja kati ya vitu poa sana, nadhani akishafanya hivyo ndo utaelewa. Yani ni kwamba ile album ilikuwa ina ngoma kadhaa, kwa hiyo ina maana kwamba kuna ngoma nyingine anataka aziongezee humo katika album hiyo hiyo ya High School, yani anafanya deluxe edition, maana yake ni kama vile anaongezea. Nadhani Bakhresa inaweza ikawa ni moja kati ya ngoma ambazo zitakuwepo humo ndani, kwa sababu ndo maana hata hapa katika Insta story ya Harmonize alipozungumzia hilo swala la deluxe edition ya High School ameweka hapa chini kwamba Bakhresa 5 Moli, nadhani ni kitu kama hicho kinataka kutokea. So okay, Bakhresa 5M only. Okay, hapa tukuelewa vizuri ni kwamba Bakhresa 5 million only. Yani ina maana kwamba ikifikisha nyimbo yake Bakhresa ikifikisha milioni 5 views, yeye atafanya deluxe edition ya album yake ya High School. So tumecheki hapa, kuna baadhi ya page of course zimezungumzia hilo swala. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, kutoka kwa CEO wa Konde Gang ambaye pia ni mwanamuziki Harmonize ametusanua, huenda akaja na High School Deluxe Album Vision mara baada ya albamu hiyo kufanya vizuri. Mfano wa Deluxe Vision hufanywa na wasanii katika album husika kwa kuiongezea thamani albamu yake sokoni kwa kuongeza baadhi ya remix au nyimbo mpya, ambapo Konde Boy pia ametaja kuongeza ngoma ya Bakhresa ambayo kwa sasa inafanya vizuri. Yeah, of course, yani amemaanisha kwamba ikifikisha hii ngoma ya Bakhresa ikifikisha views milioni 5 only, yeye atafanya deluxe edition ya album yake ya High School. So ukiwa kama mdau unazungumzia wazo hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.